Ripoti za YP The Sun International TV kutoka Dar es Salaam leo ni kuhusu mchezo wa kufuzu AFCON Taifa Stars ambao walikuwa dhidi ya Congo, mechi ambayo imechezwa saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tanzania imekubali kichapo cha mara ya pili, kwa maana mechi ya awali Tanzania ilifungwa kule Congo, then leo pia imefungwa Dar es Salaam magoli 2 na akifungwa dakika za jioni kabisa. Mashabiki na viongozi mbalimbali wamekuwa na hisia tofauti baada ya mechi hiyo. Tunaye afisa habari wa klabu Yanga Ali Kamwe, tunaye mashabiki wengine Mchome, tunaye K Mziwanda na mashabiki wengine wamezungumza kwa hisia kwelikweli baada ya kupigwa kwa kipigo cha pili dhidi ya Congo, na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
Kwanza wakaja wakatulia, walikuwa wanazuia kwenye mfumo wa 4-5-1, viungo wao wale wawili.
Tuanze na Ali Kamwe, afisa habari wa klabu Yanga, na then K Mziwanda na wengine. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mavala. Endelea kuenjoy, endelea kutazama hiki ambacho kimezungumzwa baada ya mechi ya Tanzania dhidi ya Congo.
Pazia rasmi la AFCON linafungwa leo.
Leo ndo tunaagana leo sasa.
Ile furaha ambayo ulikuwa unazungumzia.
Leo kama taifa ndo tunaagana. Tunafunguana mashati hapa. Tumekuja na tunaondoka wote na simanzi. Kwa hiyo tukifika nje ya lile geti pale, tukitoka kule nje, mambo ya kuongeleshana sijui tuna jambo tarehe 19 basi.
Yaani Jumamosi hii.
Yaani Jumamosi. Waliotoka leo humu na simanzi, watakaotoka na simanzi Jumamosi ni pole yao.
Aliye kuna vitu haviko sawa bro.
Na wanafunzi walikuwa wengi.
Hili ni taifa, hatuwezi kila siku tukavumilia tunapigwa kwenye nchi yetu, tunadhalilishwa kwenye nchi yetu. Yaani ili iweje? Kwa nini tukienda huko Kongo, huko sijui ni Kongo, sijui ni Malawi, kwa nini nchi isitoe ndege tukaenda? Ndege si tunazo?
Mama alitoa ndege.
Ikaenda wapi?
Kongo.
Haya, ikaenda Kongo. Haya sawa, okay sawa. Ikaenda Kongo. Angalia hizi basi zimetua hapa kaka. Okay, hatutaki. Nisikilize, hatutaki hizo ndege, tutamaliza mafuta. Hatutaki ndege, tutamaliza mafuta. Tupeni hao mabasi, twende. Unapeleka watu wawili kwenye nani? Wakifika wanafumuliwa mabuti na hamna mtu wa kuwatetea. Leo inabidi wajifunze, taifa hili inabidi lijifunze kwa Wakongo. Wametuonyesha namna gani taifa linatakiwa lipambaniwe. Wakongo wametoka na magari kibao, wamekuja kupambania nani ya taifa lao. Sisi hapo tulikuwa tunaonekana kama sisi ndio Wakongo, wao ndio Watanzania. Hatuwezi tukavumilia kwenda na taifa la namna hii. Taifa linauma kaka. Kama hujui thamani ya taifa huwezi kuelewa ninachokiongea.
Sana.
Ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala na yule nani yule wa Azam yule namba 2 Lusajo Mwaikenda, wamewekewa watu.
Lusajo Mwaikenda yule.
Teo yule Bungonda, si Bungonda yule sio mchezaji wa kawaida, Mohamed Hussein ameenda naye. Kwa hiyo tunajivunia Taifa Stars, this time tuna kikosi na huu ndo wakati wetu. Tukipoteza hii nafasi msimu ujao tutakuwa tuna nafasi ngumu zaidi.
Unatamani nani aongezeke kwenye kikosi katika michezo hiyo inayokuja? Pengine kwenye kikosi hiki amekosekana. Na unatamani angekuwepo.
Kwanza Msuva mimi naona pengo lake bado lipo. Msuva hajafikia kiwango hicho, tusimdharau kiasi kikubwa hicho. Kuna wale watoto wa Ulaya inabidi wenyewe waitwe Kelvin John na wengineo waje. Hizi mechi mbili zilizobaki ni mechi muhimu, tusiangaliane usoni, yani hizi ni mechi za maamuzi.
Kina Kelvin John
Kelvin John aitwe, aitwe.
yuko Denmark sasa hivi, anacheza ligi ya Denmark.
Denmark ni mbali na ana quality nzuri, aitwe. Aya, aitwe Msuva waje watusaidie jamani. Stars na kuelekea sio sehemu nzuri, mechi ni ngumu, nimeumizwa sana leo yani vibaya mno.
Basi usio katoa machozi hapa Mchome. Pole, naona moyo unadunda Mchome.
Mchome, tufanye nini sasa tunapoenda kukutana na Guinea na Ethiopia?
Kila mechi iwe ni mechi ya vita, kila mechi fainali. Hizi mechi mbili wafie uwanjani. Yaani tusianze kuangalia sisi tuna mechi ya vilabu inayofuata ni kubwa au ndogo. Yaani mechi inayokuja iwe kufa kupona ndio tutafuzu, kwa sababu katika wale wawili waliobaki na wenyewe wana nafasi za kufuzu pia.